Terminologies for funds and investments. With reference to the title of Swahili session today, we are going to learn a number of terminologies or vocabulary for different investment and funds. Karibuni sana. Number one, hisa, hisa, shares, hisa, shares. Dhamana, dhamana, financial securities, dhamana, financial securities. Vipande, vipande, units, vipande, units. Hatifungani, hatifungani, bonds, hatifungani, bonds. Amana, amana, deposits, amana, deposits. Akiba, akiba, savings, akiba, savings. Number 7. Umiliki wa haki ya kuuza au kununua. Umiliki wa haki ya kuuza au kununua, options. Umiliki wa haki ya kuuza au kununua, options. Number 8. Hati fungani za serikali kuu zinazouzwa na Benki Kuu. Hati fungani za serikali kuu zinazouzwa na Benki Kuu, Treasury bonds. Hati fungani za serikali kuu zinazouzwa na Benki Kuu, Treasury bonds. Number 9. Hati fungani za serikali za mitaa. Hati fungani za serikali za mitaa, municipal bonds. Number 10. Hati fungani za makampuni. Hati fungani za makampuni, corporate bonds. Hati fungani za makampuni, corporate bonds. Number 11. Mfuko wa uwekezaji wa pamoja katika hisa pekee. Mfuko wa uwekezaji wa pamoja katika hisa pekee, equity fund. Mfuko wa uwekezaji wa pamoja katika hisa pekee, equity fund. Number 12. Dhamana za serikali za muda mfupi. Dhamana za serikali za muda mfupi, treasury bills. Number 13. Dhamana za serikali za muda mfupi, treasury. Number 14. Soko la mitaji na dhamana. Soko la mitaji na dhamana, Capital Markets and Security Authority. Soko la mitaji na dhamana, Capital Markets and Security Authority. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja, Collective Investment Schemes. This is number 15. Number 16. Mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana. Mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, Capital Markets and Securities Authority. Mfumuko wa bei. Number 17. Mfumuko wa bei, inflation. Number 18. Mfuko wa hisa. Mfuko wa hisa, Equity and Stock Fund. Number 19. Mifuko inayowekeza kwa hatifungani za kimataifa. Mifuko inayowekeza kwa hatifungani za kimataifa, international bonds. Hatifungani, bonds. Number 20. Mifuko inayowekeza kwa kutoa mikopo. Mifuko inayowekeza kwa kutoa mikopo, debt fund. Number 21. Amana za muda mrefu. Amana za muda mrefu, fixed deposits. Number 22. Amana za muda mfupi. Amana za muda mfupi, money markets. 23. Mfuko wa ukwasi. Mfuko wa ukwasi, liquid fund. Mfuko fund.
Mfuko wa hatifungani. Mfuko wa hatifungani, bond fund. Mfuko, fund, hatifungani, bond. Mifuko ya ukopeshaji. Mifuko ya ukopeshaji, debt or bond funds. Mifuko ya ukopeshaji, debt or bond funds. Number 26. Mfuko mseto. Mfuko mseto, balanced fund. Number 27. Mfuko wa kipindi maalum. Mfuko wa kipindi maalum, targeted debt fund. Mfuko wa kipindi maalum, targeted debt fund. Mfuko wa milki. Mfuko wa milki, real estate investment treatment. Mabadiliko ya viwango vya riba. Mabadiliko ya viwango vya riba, interest rates risks. Number 30. Mfuko mbadala. Mfuko mbadala, alternative fund. Number 31. Kanuni ya kulimbikiza. Kanuni ya kulimbikiza, a compounding effect. Number 32. Kipindi cha zuio. Kipindi cha zuio, lock-in period. Number 33. Mabadiliko ya viwango vya riba. Mabadiliko ya viwango vya riba, interest rate risks. That is the end of today's session. Thank you for watching.